Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ufe. Tarehe 7 lazima ufe au unasemaje?
Ah, we mambo asitaki. Oya.
Yaani tarehe 7 una goli 7.
Kama ulivyoona hawa ni watani wa jadi Simba na Yanga, watani wa jadi tarehe 7 wanatambiana sana tarehe 7, tarehe 7, tarehe 7. Tarehe 7 itakuwaje? Wewe mzee wa Yanga.
Tarehe 7 huyu atoki. Tarehe 7 lazima nimpige kama so 3 au 4. Tarehe 7 huyu anakukuluka huyu.
Umesikia anasemaje?
Yaani tarehe 7 zile goli 7 mwezi wa 11 mwaka 2020. Simba nguvu moja.
Kwanza game ya mwisho ya ligi kuu, ligi iliyomalizika, mliwafanyaje Simba nyinyi?
Ah, sisi tuliwafanya, tuliwapiga kimoja tukawang'ang'ania hilo hilo, toa toa na wewe tukawang'ang'ania moja.
Kwenye FA ilikuwaje?
Ah, tuliwapiga 4 ndugu zetu. Yaani tena hizo 4, yani kuanzia mpira unaanza mpaka dakika 90, 4 hizo hizo tumwang'ang'ania.
Lolote mweupe tu.
Yaani wakihangaika wanacho.
Unakubali?
Ah, huyu safari mimi namuumiza tu mapema tu. Safari mimi namuumiza mapema tu. Pale na Kisila Kisinda mbele pale sina wasiwasi. Kwa hiyo mimi huyu namuumiza tu muda wote.
Nasikia Chris Mugalu ni mgonjwa na Simba mna wazee wengi. Mnatoka
Hamna mzee kwetu, hamna mzee kwetu. Kwetu hamna mzee. Kwanza kule nyuma kuna mtu mmoja anaitwa Wa, mzee wa kuyamwaga Wawa. Alafu mbele kule kuna mtu mmoja wa kuitwa Chama. Shughuli wanayo mbona? Alafu mtoto wao
jamaa anajidaia chama. Wewe unajidaia nani?
Weupe yupo mkoko tang'ombe kule mbele kule, hamna shida. Huyu mweupe tu kwangu mimi, anisumbui, mtoto mdogo tu huyu.
Sasa Simba amekuwa kila siku anajitamba. Amekuja Magufuli wamewapa 4, amekuja Kikwete wamewapa 5, amekuja Mwinyi wamewapa. Nyinyi saizi mnampa zawadi gani Magufuli? Anaenda kumalizia mwaka wake, miaka yake mitano ya mwisho, mnampa zawadi gani?
Tunampa mitano tena, kama tunampiga 5 tena huyu. Hana wasiwasi, huyu tunamfunga tu. Hamna shida lolote, sisi tunampiga 5 kama kawaida. Hakuna shida.
Bali
haiwezekani. Na ndio maana Magufuli mwenyewe akiingia, ameshaingia kwanza madarakani. Yaani miaka yake mitano hii anapigwa mtu 5, tena sio 5 ni 7. Yaani tena ni kama uongozi ungekuwa unaruhusiwa ni tena kupigwa kuongoza alafu miaka 7 ndio ingekuwa ni tena hao ndo zamu yao sasa hivi.
umesikia jamaa anasema
Ah, mweupe tu, tungoje tarehe 7 hapo Jumapili hapo shamba la bibi, nimuumize mtoto mdogo tu huyu.
Hakuna shamba la bibi kwanza.
kuna kelele kwanza nyingi, mara Yanga wanapeleka mechi mbele, ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 10, Simba mara wanapeleka mbele. Hivi ni nani anayepeleka hii mechi mbele? Kwa nini inapelekwa mbele mbele sana?
Ah, si hao wenyewe viongozi huko ndo wanapeleka peleka mechi hizo mbele, lakini tarehe iliyopangwa ndio ile ile tarehe 7. Kwa hiyo Jumamosi mtoto mdogo si tunamnyoosha tu mapema tu, ushindi mapema tu.
Jana mlishindwa kutoboa mbele ya Gwambina.
Ah, Bambwina ndio hivyo, tulikuwa tunaangalia kikosi chetu, lakini fresh tu wote tarehe 7 tutakuwa nao pale.
Angalia mechi leo. Angalia mechi leo.
Leo Simba mnampiga Kagera au Kagera na
Yaani Kagera leo anakula 3. Kagera leo,
lakini kumbuka Kagera amekuwa akitoboa tundu mara kwa mara sana.
yaani leo Kagera anakula 3. Yaani hizo 3 hatuwapi salamu. Yaani tunawapa ujumbe. Hizo 3. Yaani na tarehe 7 ndugu yangu, na hisi ndugu yangu wewe utakuwepo. Yaani nadhani mpira utauona. Mtu kwanza anakufa 7 mapema.
Sasa wewe shabiki wa Yanga, unawaambiaje wanachama wa Yanga pamoja na wapenzi wa Yanga kuelekea mechi ya tarehe 7?
Ah, mimi nawaambia mashabiki wa Yanga
Kwa sababu nyinyi mnakuwa mnakimbia sana viwanjani, nafasi zenu nyingi mnakuwa mapengo mapengo, mnaogopa kwenye dabi ya muonekani.
Mimi nasema wazee wa Yanga wenzangu, tarehe 7 Jumamosi wote tukaribieni pale, twendeni uwanjani tukaishangilie timu yetu, ushindi ndani na nje, yani hakuna wasiwasi, tunampiga mtoto mdogo huyu mapema tu. Kwa hiyo wazee wa Yanga wenzangu wote twendeni uwanjani hapo tarehe 7.
Huyu mzee wa Yanga amemaliza bwana, naingia kwa mzee wa Simba. Huyu mzee wa Simba anasemaje kuelekea dabi?
Wahenga wenyewe wanakwambiaje hata daladala ije vipi, dereva lazima apate siti. Uongo kwanza? Na ndio maana sisi wenyewe wazee wa Simba tunakwambiaje nguvu moja. Yaani tarehe 7 hiyo sisi ni kawaida yetu kwanza kujaza uwanja. Yaani hilo wasiwasi na wasiwasi, na mtu anakufa goli 7 mapema.
Goli 7.
Goli 7 ndugu yangu.
7 nyingi sana. Unajiamini nini?
Najiamini kwanza. Yaani kwa sababu sisi Simba kikosi chetu ni kipana na kila mtu hilo anaelewa. Na kwanza alafu cha pili vile vile na sisi mpira tunacheza kama Barcelona. Unabisha unakataa.
Sasa na sisi Simba sasa, yani siku hiyo ndo mtaona mpira, mtoto mdogo jinsi anavyokufa, japokuwa tena yule mchezaji wao yule sasa, yani atakuwa achezi mechi ya kwao, yani wasijali, watakufa watu hao.
Sijaweka neno hata moja. Hao ni mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi tarehe 7. Tunasubiri kuona nani ataibuka mbabe, Simba atalia au Yanga atalia au wote watatoka sare. Mimi sina neno. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Jina langu naitwa Theophil Mbunda, nikutakie juma jema.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.